Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter amedokeza kesi inayomkabili mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania anayeishi pale nchini Marekani, si mwingine ni Mange Kimambi. Kesi inayomkabili ya Mange Kimambi, masuala ya utakatishaji fedha inayomkabili Mange Kimambi. Pasi na kupoteza muda, nataka nipitie hichi ambacho ameandika Hilda Newton, na kesi yenyewe ni kesi ambayo inasema economic case namba 000021172 ya mwaka 2025. A case party inasema ni Republic vs Mange John Kimambi. Other case detail, amesema next stage detail ya Disemba 4 mwaka 2000. Kesi yenyewe itasikilizwa hadi Disemba 4, maeneo ni Kisutu jijini Dar es Salaam. Pasi na kupoteza muda nasoma hichi ambacho ameandika Hilda Newton na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton na nukuu: juzi Mwigulu alisema kuna mtu alipewa bilioni 5 za kufanikisha maandamano ya Oktoba 29 na mwaka 2025. Aliyepewa pesa hizo anaishi South Africa. Sasa naona wametafuta mtu wa kupandikiza hizo bilioni 5 huko South Africa wakamkosa. Sasa juzi wameanza kwenye akaunti ya dada wa taifa Mange Kimambi, wameweka then wameenda mahakama kufungua kesi ya uhujumu uchumi dhidi ya Mange. Mind you, serikali ya Idi ilifreeze account ya Mange Kimambi Aprili mwaka 2025 mpaka leo. Guys, kwa hiyo siku hizi Marekani imekuwa South Africa. Aliyechora hii script na walioanza kuitangaza public wote ametukana kidogo hapo. Hayo ni maneno ya mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton kuhusu kesi inayomkabili Mange Kimambi ya masuala ya utakatishaji fedha, yani economic case. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Hilda Newton? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section hapo, nitakuja kupitia. Lakini kama huja subscribe, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mwanachama wetu pendwa kabisa wa KOA TV. Tutaonana wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.